Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhu kalami lmari tuli mahyahu wa ahsana ma yalqahu min ajri ajrahu. Idha ma daraba samawati maulahu aya tayyiba alasmau ya man huwa Allahu wa man la yusammu ismun illa huwa hanian lidhi qadimun ala dunya. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya NewNuruCinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape baraka, awape kheri katika miji mbalimbali ya kidunia au katika maeneo ambayo chaneli yetu hii ya Nuru Cinema inafika na kutizamwa katika ulimwengu kwa ujumla kupitia hapa katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa katika chaneli hii, na yale ambayo tunayazungumza huwa yanawasaidia na kuwanufaisha wale watu ambao kwa kile tunachokizungumza kimewakamata katika maisha. Kuna wengine wapo karibu katika nchi yetu wanakuja ofisini, na kuna wengine wako mbali tunazungumza nao katika njia ya simu na kutueleza yale mambo ambayo tumeyazungumza huwa yanawafika katika hali za maisha na hali mbalimbali za kidunia, ambazo hali zile pengine labda hawakupata solution ya lile tatizo, au labda wameshahangaika sana na ule mtihani, labda washafanya vitu vingi lakini hawakufanikiwa kwa lile ambalo wamelifanikisha. Kwa hiyo wanakuja kwetu sisi na kutueleza, na sisi tunaangalia vitabu mbalimbali, tunaangalia mambo mbalimbali ambayo wanachuoni wameandika, tunaangalia kwamba njia gani ya kuweza kuwasaidia kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasa katika masala haya ambayo tumebezi katika masala ya mashetani, masala ya tiba za kisheria, masala ya kuomba dua, masala ya kumuondoshea mtu matatizo ya vifungo, kumuondoshea mtu matatizo ya kufatwa na wachawi, kumuondoshea mtu mikosi, wanasema cleaning star, kumsafisha mtu nyota zake, kumweka sawa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunazungumza vitu vya aina mbalimbali, tunazungumza mada za aina mbalimbali ambazo mada zile zinamnufaisha yule atakayekuwa anasikiliza. Na leo tunaendelea katika habari yetu ya ndoto. Kama nilivyosema kwamba wiki hii ni wiki ya ndoto, wiki ambayo tumechagua wiki hii ni siku ambazo tunakwenda kutafsiri ndoto za aina mbalimbali. Na kama ninavyosema katika mambo mada zangu kwamba ndoto zipo na zinajulikana, na mtu anaota, asiyeota ana tatizo. Ukimwona mtu kalala haoti, analala wanaita fofofo, kwamba analala na koroma mpaka asubuhi, haoti ndoto au hajui alichokiota. Anaweza kuwa ameota lakini hajui alichokiota, na kuna mwingine anajua alichokiota na asubuhi anaweza kuelezea alichokiota, lakini kuna mwingine anaota na akiota asubuhi au usiku huo huo akitizama ndani ya mwili wake alichokiota anakikuta kama ni bishara ndani ya mwili wake, kiwiliwili chake, kwamba nini kaota. Kwa sababu ndoto zina mambo mengi mno ambayo mambo yale mwanadamu huwa zinampa bishara za aina mbalimbali, na bishara zile huwa anaweza kujua kile alichoota kina namna gani. Innama yahtaju, anahitaji yule aliyeota ma yara fil manami ala qismaini, ataona ndani ya usingizi mambo mawili. Qasmun min Allahi, ataota ndoto ambazo nzuri zinazotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoto ya kumiliki mali, ndoto ya kumiliki pesa, ndoto ya kumiliki majumba, magari, ndoto ya kuoa, ndoto, kuna vitu vizuri. Lakini kasmun minashaitani, anaweza akaota ndoto ambazo anazibeba jini au anazibeba mashetani. Ndo pale mtu anapoota anafukuzwa, anapoota labda ana mambo mbalimbali katika dunia. Kwa hiyo hizi namna mbili ndo zinamfanya binadamu aweze kujua. Lakini wa anna almakruhu fil manami, lakini matatizo katika ndoto, walladhi yudhaafu ila shaitani, basi mtu akiota katika ndoto mambo yaliyokuwa hayaeleweki au mambo yalikuwa mabaya mabaya, basi ajue kwamba hapo anasimamiwa na mashetani au kuna wachawi ambao wanamsimamia katika ile ndoto yake, hataki afanikiwe katika maisha yake. Leo tunakwenda kuelezea ndoto ya aina gani.
Leo tunakwenda kuelezea ndoto ya kumiliki mali na utajiri. Ndoto ya kumiliki mali na utajiri. Ndoto ya kumiliki mali na utajiri. Ndoto ya kumiliki mali na utajiri, ndoto hii ipo na mwanadamu huwa anaota. Lakini kuota ndoto hii hakumaanishi kwamba uidharau na labda useme wewe huwezi kumiliki mali na huwezi kumiliki utajiri. Unaweza kumiliki mali na unaweza kumiliki utajiri ikiwa ndoto yako imepata muabir au imepata ufasiri au yale ambayo utaelekezwa juu ya ile ndoto yako, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akakupa hidaya na ukaweza kufanikiwa katika ile ndoto ambayo unayo. Kwa hiyo utashangaa unapoona we maskini unaota ndoto hizi, unamiliki mali na unakuwa tajiri, lakini kumbe hujui maana yake nini, na vitu vingi katika maisha vinakujia, lakini hujapata uchambuzi wake. Unajiona kwamba wewe bado umekuwa fukara, umekuwa maskini na umekuwa una mitihani mikubwa, lakini ndoto zako ni ndoto za mafanikio za kupata mali na utajiri. Kwa hiyo tutakwenda katika ndoto hii ili mradi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili yule muotaji atakayekuwa anaota ndoto anamiliki mali na utajiri ajue njia ambazo nimezieleza au haya nitakayoyazungumza au haya ambayo anayoyaota, basi ajue kwamba yeye ana nafasi kubwa ya kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akamiliki mali na akawa tajiri au akapata pesa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aidha inaweza kuwa ana elimu yake, labda akasoma, labda akaja akaajiriwa, aidha kuwa mfanyabiashara lakini biashara yake ikakua, anaweza kuwa labda ni mwanasiasa lakini akaja kuwa na mali, anaweza kuwa labda ana kampuni yake, kwa ama anamiliki mali katika neema ambayo Mungu amempa, lakini katika njia ya ndoto yake ambayo atakuwa anaota biidhnillahi tabaraka. Kwa hiyo twende katika ndoto hii, maana yake nini? Alghina wa tamliki almali, utajiri na kuweza kumiliki mali. Anasema Imamu Ibn Sirin, inna kharijatan min albani maqhuru au mutaharriba ala khuruji dunyahu, yani mtu anapoishi katika dunia au mtu ambaye anatafuta maisha, anatoka khuruji duniyahu, anatoka katika dunia, anakwenda West London, anakwenda Marekani, anakwenda Uingereza, anakwenda Canada, anakwenda nchi za Kiarabu, anakwenda katika mikoa mbalimbali. Kharaja min duniyahu, anatoka katika kutafuta mali katika maisha ambayo anaishi. Lakini yumliku ala qadar, anaweza kumiliki kitu kidogo katika maisha yake. Yani mtu ametafuta maisha, lakini yumliku ala qadar, anamiliki kitu kidogo katika maisha, yani hamiliki kitu kikubwa, na yeye anataka kitu kikubwa, lakini bado hajamiliki ile mali. Yani anamiliki qadar, yani qadar ambayo amekadiriwa labda na Mwenyezi Mungu au amekadiriwa na bosi wake kwamba wewe mshahara wako ni 200,000 tu, sitokuzidishia, au wewe kazi yangu hii ni kiasi fulani, kwamba hutozidishiwa. Ala yamliku alqadar, kwamba anamiliki qadar. Ma yadullu alayhi wajhun khuruja. Kwa hiyo mtu huyu atakuwa ana hamu uso wake uzidi kusonga mbele katika kuyatafuta yale maisha au katika kuona anafanikiwa katika yale maisha. Inna rajul, hakika mtu huyu, min ahadin ala atahu Allahu dari utbatin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo maana akimchagua au akimpenda katika maisha yake ambayo mtu huyu ana fight labda kwa ibada zake. Manake lazima mtu anayeota ndoto hizi awe anasema anafanya ibada mbalimbali. Kwa hiyo utbatan lahu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuonesha ndani ya usingizi wake kwamba asikate tamaa katika kile ambacho anachokiota. Ataona jambo gani? Sataha dari min qawariri, ataona maisha yake ndani ya ndoto yamebadilika, amekuwa ana maisha mengine ambayo maisha si ya hali ya kawaida. Waqad saqata minhu urwatin faqaddar ru'yahu ala mu'abbir, basi yoyote atakayeona maisha yake yamebadilika ndani ya ndoto, amekuwa milionea, amekuwa multimillionaire, amekuwa ana hadhi, anaishi na watu wakubwa, anaona mawaziri, anaona watu wakubwa ndani ya ndoto, basi huyu ala muabbir, basi lazima jambo la kwanza aonane na mfasiri wa ndoto, aonane na mtu wa ndoto. Huenda ndoto yake ikawa ina kheri kabisa.
Faqala tazawwaju ala almulki jumlatin ala tamutu ajilan fakana bihi wa buyutu darihi. Anaweza akapata labda binti mzuri akamuoa, au akapata maisha mazuri wa ghairi dhalika, na vitu vingine ambavyo vimemjia katika maisha. Basi warisasihi wa khazainuha, yale atakayoota ndani ya ndoto ni khazainuha, ni mali zake au ni pesa zake au ni maisha yake ambayo lazima yapate utatuzi katika kuyatatua katika kile ambacho atakachokiota kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile faqana kadhalika buyuta ad-dari ala sa'ibi wat-tarf wal-arzaqi, anaweza akaona yupo ndani ya nyumba au yupo ndani ya majumba mazuri au yupo ndani ya magari mazuri au yupo ndani katika maisha ambayo mazuri kabisa. Wasaraqatu lidari sharfa dunia, katika dunia amekuwa ni mtu bora. Kuna watu wanaota ndoto hizi jamani za mali na utajiri, anajiona kwamba amekuwa duniani sharafan watara, amekuwa ni mtu bora kabisa, lakini sio mtu bora. Amnazuhu ala malihi, kwamba mali zake zimeongezeka. Kuna watu wanaota ndoto hizi kwamba mali zao zimeongezeka, yani anamiliki mali katika usingizi, au labda kiduka chake labda yeye kidogo, lakini kimekuja kuongezeka ndani ya ndoto. Ameona kwamba mali zile zimeongezeka, anaamka asubuhi anatamani ile ndoto ijirudie, au anatamani ule ufalme au kile cheo labda kapewa basi kijirudie, au anatamani ile kazi ambayo kaitaka aipate, amemiliki katika njia ya ndoto. Min ahli darihi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea ile ndoto kumpa kama hidaya. Ndoto zinakuwa ni hidaya na bushra min Allah, amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa duniyahu, lakini mtu huyo katika dunia ambaye anaota ndoto hizi anasema wasatabiha ismun wa rafa'u ila kalami al-adli sa'r, anaweza hata usiku akaitwa jina lake, yani anaweza kuitwa, ameota, anaota, anaitwa jina lake, anakabidhiwa labda khazainul ardhi, funguo zile ambazo za ardhi. Anaweza kupewa funguo labda ya benki, akapewa funguo ya nyumba, akapewa funguo ya nyumba, akapewa funguo labda ya ghala, akapewa vitu ambavyo khazainul ardhi, vitu vikubwa kabisa ambavyo vipo katika ardhi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia. Wa hiya minal mali rajuli, basi mtu kama huyu ni mtu ambaye atapata mali. Innahu dara jadidatun muti'atun kamilatul murazziqa, huyu atakuwa ataruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riksi ambayo itakuja mbele ya maisha yake. Unajua ufasiri wa ndoto katika dunia una mambo mengi sana, na mimi ambaye nimekaa hapa katika nchi ya Tanzania nina ufasiri mkubwa sana wa kujua mambo haya, kwa sababu mwalimu wangu mimi ni Misri ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa akisomesha pale Al-Falah Kenya, na amenifundisha deep kabisa mambo makubwa ambayo yanahusiana na ndoto. Lakini utajiuliza, shekhe, mimi nitawezaje kuwa tajiri na kupata mali, lakini mimi ni mwajiriwa, labda nafanya kazi, lakini nataka kipato changu kizidi, labda mimi nimesoma lakini sijapata mali, sijaajiriwa, labda mimi shekhe nifanye dua gani? Kwa hiyo ina maana mimi nitatoa zile abir bishara, nitatoa zile njia ambazo za halali. Kuna dua za kufanya, kuna kusafisha mwili wako, kuna kumuomba Allah akuletee kile ulichokiota. Maanake ndoto unapoota inakuwa ina maono, lakini yale maono unayoota lazima yapate mtu ambaye anaweza kuyafanya yakaweza kulengo lako kutimia. Mimi maskini na wewe maskini, sote tunaota ndoto hizi, lakini inaweza kuwa mimi sina uwezo wa kuweza kufikia lengo lile na nitakuwa sina chuki na wewe. Sasa lazima mimi kama muabiri mfasiri, wewe nikupe njia ili mradi Allah akufanikishe katika lile ambalo unaloliota wewe, ili mradi kile unachokiota ukifanikiwa, unaweza ikawa msaada kwangu mimi na msaada kwa mtu mwingine na msaada kwa yule ambaye katika dunia atakuwa anatafuta huo utajiri na kutafuta mali kwa njia za halali. Leo inasikitisha katika dunia kwamba mtu anatafuta mali kwa njia za haramu. Anaweza akaua watu, anaweza akaambiwa na washirikina sijui fanya vitu vya ajabu. Kule sio kumiliki mali na utajiri, kwa sababu kumiliki mali na utajiri hakuhusiani na mambo ya Freemason, hakuhusiani na mambo ambayo wewe unataka kuyafanya ambayo ni ya haramu kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapoota ndoto kama hizi au unapokuwa una maono kama haya, lazima ututafute tukupe njia. Kuna ibada, kuna dua, kuna vitu ambavyo kamuomba Allah akakuletea saal, yani mitihani yako ikaondoka na saal na mambo yako. Labda una pesa yako, labda unataka uifanyie biashara, ukasema cheke na pesa yangu, labda mimi na milioni 10, milioni 5, na nifanye dua gani? Nataka nianze biashara ili mali zangu ziweze kuzidi, labda mimi na kiduka changu. Hayo ndo mambo ambayo sisi tunakuelekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toa sadaka, fanya hivi, fanya vile, labda ushamiliki mali katika njia ya aina mbalimbali. Lakini vile vile mtu kama huyu dunia, kama nilivyosema, dunia yake Waallamahu wasakhafahu, na kile usiku wakati kalala, mtu huyu kama huyu ambaye anaota ndoto hizi mara nyingi sana huwa allamahu wasakatahu, huwa anafundishwa zile mali jinsi gani ya kuzitumia na jinsi gani ya kuzifanya na matumizi. Anaweza akawa kuna mtu labda katika ule usingizi anampa bishara kwamba atumie namna fulani, afanye namna fulani hivi. Watula umri, na maisha yake yote, sahibuha dulatan dakhala dari majhula, katika maisha yake yote itakuwa akifumba jicho basi dakhala dari mahjula, ndoto zake zinakuwa ni hizi. Yani mtu mwenye kumiliki anaona usiku anamiliki mali na utajiri, ndoto zake huwa zinakuja kila siku ni hizi hizi, zinamkuja ndoto za pesa pesa tu. Tunamwita mtu wa mwosha fedha huyu manake. Mwosha fedha, yani ndoto zake ita pesa, magari, matajiri, yupo na watu mashuhuri, yupo na watu wakubwa wakubwa. Kwa hiyo ala majhuri dakhili, fa inna amwatan khuruju minha fa idha kana fi ba'd al'azimma faqala lahu qatru min almal. Na ndio maana kile anachokifanya katika wakati wake wa asubuhi mara nyingi sana kina target, kinakaa vizuri kwa sababu ya ile ndoto ya muhusika ambaye anaota na kuota ile mali inakuja katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa katika njia iliyokuwa iko bora. Wa anna hadhihi ar-rajul, ama jambo hili kwa mtu huyu, atrafan ala nihamati dari al-a'immati qatlu ala ra'im, kwamba mtu kama huyu anapoota mara nyingi sana anakuwa ni mtu ambaye khazainu dhaliman jaiza, hapendi mtu awe anadhulumiwa. Yani mtu mwenye kuota ndoto za utajiri na mali hapendi kuona dhulma, yani hapendi kuona mtu ananyanyaswa, hapendi kuona mtu anapigwa pigwa, yani anakuwa ni mtu ambaye ana huzuni kabisa. Wal hazni, ile huzuni yake ambayo imekuja ndani ya moyo, ndani ya moyo wake, ala qawli salihi asma'uha ala rabbil majair wal humum al anqadi rubbama tadallat alayhi itharat al fitni washurur al ghiyad. Kwa hiyo ile huruma yake ambayo anayo katika maisha, ameona mtu fulani ana dhiki, amempelekea, basi ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonesha yale mambo na mambo makubwa makubwa. Kuna watu wanaoneshwa vitu vizito vizito katika ndoto, wanaoneshwa madola, wanaoneshwa madinari, wanaoneshwa mapaundi, wanaonesha pesa hizo hapo, mapolo ya mapesa katika ndoto, lakini mtu kama ukimwangalia ni maskini, lakini kumbe maskini hajapata mtu wa bishara, hajapata mtu katika ambaye atamfafanulia ile ndoto yake na akaweza kujua kwamba ajma'u qasrul mali, ndoto hii mali zangu zitazidi, au hadha min kulli alahwali walmuluku ala muluki waqil, kwamba nitaweza kumiliki au sitomiliki katika njia ambayo ya halali. Kwa hiyo tunakwambia wewe ambaye unafuatilia channel yetu ya NewNuruCinema, ambaye unaota ndoto kama hizi za kuona tajiri na umemiliki mali, hizi sio ndoto za kudhidharau ukajiona kwa vile hadhi yako ni maskini, hadhi yako kwamba huwezi kufikia malengo. Wao walifikia malengo wakawa hivyo, na wewe lazima unitafute ili tujue sasa tunafanya dua gani, tunakufanyia nini. Pengine una vikwazo. Kuna vikwazo vingine si lazima katika vikwazo vya maisha. Kuna vikwazo binadamu tu anaweza akakufunga wewe usiote tena ndoto za mali. Binadamu akakufunga wewe usiote tena ndoto nzuri. Binadamu akakufunga wewe ikawa wewe unaona vinyeshi ndani ya ndoto, unaona upo kwenye mashimo, unaona wewe ndoto zako mbaya, hupati ndoto kama hizi. Bushra min Allah, ndoto zinazotokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zenye bishara njema, kama hii bishara ambayo unaileta, bishara ambayo ya mali. Wayudhlam mawdu'an, kwa hapendi dhulma, fa inna dhalika la budda fihi yadhlimuna, na anapona watu wanadhulumu basi anasogea mbele kwa sababu ya ile hali ambayo hapendi. Wa anna rajul, na mtu huyu ahlahu min hummatin khabar, atakuwa ni mtu mwenye kupenda habari za kusikiliza watu. Yani nikisema habari za kusikiliza watu, kwamba anapenda anapoona shida, anapoona mambo mbalimbali anasikiliza watu. Wa in kana shabban ahdi biulumi azmi, lakini jambo lingine anaweza kuwa ni mtu ambaye ana credit, ana elimu au yuko makini sana katika maisha yake, kwamba yuko makini na msomi mkubwa kabisa, na usomi wake bainahuma yadhribu ala farashiha, lakini ule usomi wake kuna mtu anaupiga ala adribu ala farashiha pale anapolala. Yani unaweza kuwa wewe msomi labda una mambo makubwa, lakini pale ukilala, ili usimiliki mali au usiwe na maisha mazuri katika elimu yako, labda katika maisha yako, basi ala dhurubi alfirashiha, anaweza akakupiga mtu mishare pale pale katika kitanda chako, ukawa wewe sasa umefungwa, lakini kumbe ukawa mwili wako ni mzuri, lakini tunaita mwili kuharibiwa. Wengine wanaita cleaning star, wanasema mwili umeshafanya nini, ushaharibiwa. Kwa ina maana wote ndoto zile wewe unaota ndoto ambazo hazina manufaa katika lile unaloliomba.
Qauman madbuhubina dhalika dalilu lkhairi. Mtu anapoota pesa, anapoota mali, anapoota dinari, ni dalili katika dalili za mambo ya kheri. Tamaman umuri vinakuja kutimia katika maisha yake. Sahibu ruya alladhi yarawnaha, huyu tunamwita ni mtu ambaye sahibu ruya ameota ndoto iliyokuwa ya kweli, alladhi yaraha, ambayo ameiona. Fi manamihi dab'un akhir an dadbaha akhir, katika usingizi wake anaona leo anachinja kondoo, anakula mishkaki yake. Kesho anaona anachinja ng'ombe, anakula mwenyewe. Yani anaona yupo katika maeneo, yupo katika meza zile, kuna vyakula vizuri, kuna maisha mazuri. Kwa hiyo mtu kama huyu yanalu itlaqun fa in kana fi yazidi fi mali, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia zile mali zake ambazo anazo, lakini sharti tunasema kwamba lazima awe anaomba, kwa sababu hii ni ishraf, ni ishrafu ala suquti jihatin min almadhi, ni kuangalia vitu ambavyo vibora katika maisha ya mtu huyu ambaye anaota utajiri aweze kuvimiliki. Tikhadhi almali, aweze kumiliki ile mali. Auratin dhaila walam yadhhar ilayhi, ikiwa vitu vile ameviota lakini lam yadhhar ilayhi, havijamdhihirishia. Anaota tu mali, utajiri, mapesa, lakini havijamdhihirishia. Kwa hiyo ala duniao, katika dunia, mahassanahu au ilahin fa innahu yusallama nailil manni alghina, basi lazima aangalie kwamba aweze kufanya njia gani aweze kuipata ile mali wa dinar, na hiyo dinari ila 100,000 ala qadar, ikiwa 100 dinari ila 100,000 ala qadar, ikiwa dinari 100 au kadiria au riali 500, iwe riali 10,000, iwe riali 20,000, iwe dola 5,000, zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkadiria katika hali yake ya maisha ambayo anayo. Fa innahu dakhala khawfihi, asiwe ana hofu kwa kile alichokiota. Mtu akiota mali na utajiri asiwe ana hofu kwa kile alichokiota. Fa in lam yakun, ikiwa halijawa jambo hilo, ala qilati ash-sha'ri ibnaha qassaraha ala umri, basi lazima aangalie kuna kitu gani kimekithirika ndani ya mwili wake au kimo ndani ya mwili wake kinamfanya asisonge mbele katika ule utajiri kuona katika ile hali ya maisha yake. Unajua mtu anaweza akaota ndoto hii ya mali na utajiri, lakini vile vile akawa amefungwa kama ninavyosema, ikawa labda umefungwa huwezi kufanikiwa. Sasa unatakiwa ufunguliwe katika hali ambayo umefungwa, ufunguliwe. Manqusin mualliqu, kwamba mtu atakukusudia kukufunga tu usiote ndoto za mali. Yaishu ishatan tawila, ukaishi maisha mengi duniani, ukafika miaka 30, ukafika miaka 40, ukafika miaka 50. Wajhu laqdatin, mwili wako umefungwa idho laqdatin, ni maeneo maalum ufunguki. Mutaarriqu bi khati'atin muqbilu ala salihi, kwamba yale kila ukijaribu kufanya wema kwa watu, kila ukijaribu kutoka katika maisha, ukasoma ukafika chuo kikuu, ukaenda ukaomba kazi lakini ebo, ukasoma labda ukasomea viwanda, ukaenda sehemu kwanza kiwanda kikafa, labda yani unakuwa ni mtu ambaye tawilutul hazni, maisha yako makubwa. Wa in maqsutu ra'si min almalai inda sultani, kumbe wewe ni mtu ambaye inda sultani, wewe ni mtu bora, wewe ni mtu bora ambaye Mwenyezi Mungu atakuchagua, Mwenyezi Mungu atakupa. Kuna baadhi ya vitu mitume walipewa vitu, manabii walipewa vitu, haimaanishi kwamba utakuwa sawa sawa na wale, lakini kuna as-sultan, kuna utukufu katika dunia, utukufu ambao Mungu anaweza kumpa mja aliyekuwa kheri, akamjalia maisha mazuri katika dunia kwa wema wake na kwa ibada zake na kile alichokiomba, lakini akawa pengine sababu ya kusaidia watu katika maisha ya kidunia. Na mara nyingi mtu anayeota ndoto kama hizi anapenda kusaidia watu. Sahibu ruya sultani, tunamta huyu ni sahibu ruya asultani. Yanalu malkan, ataweza kupata ufalme, tahulu ala ra'si qalbin au himar wa mu'adhibuhu tanalu ta'aban. Lakini mtu huyu hatokaa mbwa, amesema shehe, katika ndoto yake, wala nyoka katika ndoto yake, wala majini katika ndoto yake. Utasimama au utasimama bendera ya la ilaha illa Allah, na bendera iliyokuwa bora ambayo ni bendera hii, ra'sin min ar-rusul nasi fi wa'i wa alayhi dammin, na watu ikiwa wamemkusudia kumwagia damu huyu, wamemkusudia ubaya mtu kama huyu mwenye kuota mali na pesa na mambo mazuri, basi ruusu yukadhibu alayhi hunaka bisababi, basi jambo lake lile mtu halitomfika mja huyu kwa sababu atakuwa bighairi sababi, ana nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nuru kubwa ambayo mja huyu ambaye anaota mali inamjia katika uhai wake wa maisha. Warasi ashrafan, na kichwa chake Kimeitwa kichwa chake ni kichwa kilichotukuka fil badani, pamoja na mwili wake. Yani mtu ambaye anaota mali basi kichwa chake, mwili wake umetukuka pamoja na mwili wake. Fayadullu ala ruusiyya warraisi ala kulli shay, atakwenda ataonana na maraisi wa manchi, ataonana katika ndoto yake na mawaziri wakuu, ataonana na watu wazito katika ndoto yake. Ala ruusi kalwilada wal astadhiha, kama watoto wale wa kifalme, wale crown maprince wale, atawaona katika usingizi wake. Wal ustadhi almuadhaba almuluki, na wale wafalme ambao wapo katika dunia hii tunaona nayo, anawaona ndani ya ndoto. Wayadullu rasi ala alqadari. Kwa hiyo kila siku kichwa chake, usingizi wake, unaona watu tofauti maarufu ambao wana maisha kuliko yeye. Subhanallah, anawaona katika ndoto yake. Wal adhan warusul bataiha, wale watu wal adhanu lahu, yani wanamuita kwa jina lake, labda wanamkabidhi vitu vya aina mbalimbali. Min ummatin wasaqaba bihi ila taji lilmamluki walbayda. Allahu akbar. Neno hili nimelizungumza katika kitabu hichi wallahi, tafsiri ya ndoto, manake shekhe amelizungumza linatia kheri. Anasemaje hapa? Narudia tena neno hilo, anasema neno hilo wallahi alazim, anasema wasafinata ala mataji lilmuluki walbaida, kwamba mtu huyu atapewa crown, yani usingizini wewe unapewa crown ya prince, ya mfalme uvae, kwa sababu wewe albaidha, wewe ni mweupe. Yani mtu mwenye kuota utajiri na mali anakuwa ni mtu mweupe, yani mtu wa kheri, mtu ambaye ana maisha mazuri ya baadaye. Haimaanishi kwamba utapata leo utapata kesho, hata iwe baada ya miaka miwili miaka mitatu, lakini ukifululiza kuota ndoto hizi za mali na pesa na majumba na utajiri, basi ujue Mwenyezi Mungu kuna kitu ambacho amekuwekea, sharti tu kisiwe kina mwingiliano wa majini. Maana na jini vile vile anaweza kuingia katika ndoto hii akasababisha mzunguko fulani wa ajabu, ukajihisi kwamba wewe labda ukaambiwa kachimbe mali sehemu fulani, kuna mali pelekeni ng'ombe sehemu fulani, labda nenda kapelekeni kaueni mtu. Subhanallah, hayo ni mambo ya haramu, sababu tujue ndoto kuna qasmun min Allah, kuna ndoto ya Mwenyezi Mungu, wa qasmun min shetani, kuna ndoto ya shetani anataka ufanye ubaya na uadui kwa watu na upate mitihani ya kidunia na akhera. Kwa hiyo hii nakataa, tuache huko, twende katika ile mubashirul alami, wale wafasiri wa ndoto kina Ibn Sirin waliotunga vitabu kama hivi Al-Ahlami wa Ta'tirul Anam, wameeleza vitu vyote na wakasema kwamba lazima kwanza uonane na muabbir al-alam, mfasiri wa ndoto wa kidunia. Na sisemi kama mimi ndio mfasiri wa ndoto wa kidunia sasa hivi kwa karne hii, Nabii Yusufu nitakuwa na mkinga. Nabii Yusuf ndo alikuwa bingwa wa kufasiri ndoto na amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mtume tu alisema mitume imekwisha, manabii wamekwisha, wabaki almubashirati, wamebakia watu wa kutoa bishara. Mimi ni mtu wa kutoa bishara kwa Waislamu, kwa Mkristo yule ambaye atakuwa na shida, mtu Buda hana dini, mtu yote yule ambaye atakuwa ameota labda, basi mimi namfasiria tu ndoto yake na kumpa nini? Almubashirati, bishara ambayo inakuja katika maisha yake, kwa sababu ndoto zina nini? Bishara. Tunaendelea kumtaja mtu huyo. Wa ala makani yataaqada fihi albihari alwajhi ala amali walintabiga bitaraihi watakhazin, na maeneo yake mtu huyo anaweza kuota sana pembezoni mwa bahari, yani jumba lake lipo ufukweni, jumba lake kubwa kabisa la kifahari kama mahoteli yale yajengwa, ameota liko ufukweni kabisa, anaota. Walhayatu min hasani ra'sihi, na maisha yake yamekuwa mazuri yalikuwa bora, au qabrun ala maqdirihi au yahsha min an-nadhri ala dulli al-izzi, lakini amekuwa ni izzi, amekuwa ni mtu ambaye anacheo, akiingia sehemu watu wanasimama, akiingia sehemu watu wanamuitikia, na maana amekuwa anacheo, lakini tukumbuke yupo ndani ya ndoto, yuko ndani ya ndoto anaota. Wa malan, na mali zake, idha ktharat alayhi, zikikithiri, yani mali zinakuwa kubwa, basi watuqulu dhahara ala rabihatin min qadar, basi ajue mtu huyu kwamba amepata kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Nuru Cinema, leo nimeeleza kidogo tu, lakini kuna mambo mengi sana ya kumzungumza mtu huyu mwenye kutaka kumiliki mali na utajiri, lakini kwa njia ya ndoto. Basi anatakiwa akiona dalili hizi lazima anitafute kwa njia ya namba yangu ya WhatsApp au anipigie simu tuweze kuzungumza, tukajua tunakufanyia dua gani, tunakusafisha vipi mwili wako, au tunakuondoa vipi katika kikwazo ambacho umekipata maisha na kurudi katika hali yako ya kawaida. Ndoto unazoziona.
Usizidharau. Umeota utajiri, umeota mali, hiyo ni ndoto bushra min Allah, ni ndoto nzuri. Basi unatakiwa umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Waghassalaka, tutakukosha. Wafarakaka, tukakufarikisha katika ile mitihani ambayo nayo. Wa ikdil murabbitu, na kama kuna kifungo tukakifungua. Wal ma'sus lilmasi, na tukaondosha vile vilivyokuwa vikwazo katika maisha ambavyo unaviota, lakini unaamka asubuhi wewe ni fakiri na huna chochote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunawatangazia wale watu ambao wanaishi katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nazungumzia mikoa ya Tanzania, watu wa mikoani. Sitakuwa na tawi mikoani wala sitamweza kumshughulikia mtu wa mikoani. Wewe unatoka mkoa wowote ule, basi unatakiwa unifate Dar es Salaam, uje Dar es Salaam, kwa sababu mimi nakwenda katika mikoa. Na wewe iweje unaambie shekhe, mimi niko Mwanza, mimi niko Bukoba, niko Kahama. Panda basi njoo Dar es Salaam uweze kunionana mimi ofisini kwangu, niweze kukufanyia kisomo wewe mwenyewe, kama kukutibu wewe mwenyewe, kama una dua, kama kuna mambo nikufanyie wewe mwenyewe. Watu wa nje, kwa sababu ni mbali, gharama za kuja huku karibu milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo tunawaambia tu basi wewe inshallah sadaka yako toa chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia tukufanyie dua. Lakini wewe ambaye unaishi katika jiji la Dar es Salaam, basi unaweza kuja ofisini hapa Vikindu Magogo Matatu, ukapanda daladala hapa hapa. Wazanzibari huwa mimi nakuja Zanzibar, utanitafuta nitakapotangaza kwamba nimekuja Zanzibar biidhnillahi tabaraka wa taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni. Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za majini, wapandao kichwani, Sharifu Daba muoneni.